Naam, natumai hu mzima wa afya na sia na kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda na kukuhifadhi salama. Sasa nilifanya mjadala wakati fulani pamoja na rafiki yangu, ustadhi wangu, Sheikh Ibrahim Abdi, na mjadala huu ulizua tumbo joto, ulizua mambo mengi, na haswa tulikuwa tunazungumzia kuhusu swala la je, Muhammad alikuwa ni Muislamu wa tangu kuzaliwa, na tulifanya mjadala mzuri tu. Baadaye ukafika jinsi ulivyofika. Lakini baada ya kuweka ule mjadala ambao tulifanya na ndugu yangu Ibrahimu, yamekuja mambo ambayo yamezuka. Baadhi ya watu wametoa hadithi, baadhi ya watu wamenishtumu, sema wewe Chaka unazidi kuleta hoja zile zile, tunakujibu unaleta zile hoja. Lakini labda niseme mawili matatu kuhusiana na mambo haya, na haswa kwa ndugu zangu kama kina Fadhili Baraka, ndugu Alhaki Aziz, kaka Aziz haswa ametoa hadithi, na ni hadithi ambayo inahusu fitra, na kwamba Mtume amesema kwamba hakuna mtoto anayezaliwa isipokuwa anazaliwa katika hali ya fitra, katika hali ya Uislamu, isipokuwa wazazi wake ndo wanamtoa katika ile hali ya Uislamu. Kwa maana kwamba sisi wote duniani tumezaliwa katika hali ya unyenyekevu, hali ya Uislamu, isipokuwa sasa wazazi wetu ndo wanatutoa katika ile hali ya Uislamu. Sasa mimi mara moja huwa si mtu wa kupinga hoja, kwa sababu ni hoja imetolewa, hadithi imetolewa, hadithi ipo inajulikana na inatokamana na sura 30 aya yake ya 30. Sasa kabla tupurutike tu na kusema haya basi tunaipinga ama tunaisadiki, lazima kwanza tuangalie na mkondo wa Qur'ani, kwa sababu mimi siku zote naamini kwamba Qur'ani inakuja kwanza kwanza, kisha hadithi zinakuja baadaye. Kwa maana kwamba ikiwa hadithi itapingamana na Qur'ani, basi ile hadithi haiwezi ikachukuliwa juu zaidi ya Qur'ani. Lakini pamoja na kusema hayo, sasa hebu naomba niweze tu kujibu baadhi ya hoja ambazo zimetolewa. Ndugu, nafikiri hapa ndugu yangu Fadhili ama ni nani huyu ambaye, kuna ndugu mmoja analeta hoja anasema kwamba bana Chaka, wewe hujasoma habari za Mungu alivyosema katika Habakuki sura ya 3, na kwamba Habakuki sura ya 3 inahusiana na mtume. Nafikiri hiyo ni hoja kubwa, sasa hivi sitoweza kuizungumzia, lakini majaliwa nitaweza kuirejea hoja hiyo. Lakini pia hapa kuna hoja nyingine ambayo anasema ndugu Yusuf Muhammad kwamba Biblia kapewa nani? Hiyo nafikiri hiyo ni hoja nyingine. Namba niweze kuzingatia hoja hii na wale ambao haswa wameleta baadhi ya watu kama babu yangu Othman Mazinge, anasema kwamba Chaka hajui wala Qur'ani. I see. Sasa naomba niingie moja kwa moja kwenye mada, na ni kwa nini haswa ninazidi kuleta hoja hizi. Kwa sababu kwanza kabisa, ikiwa Muhammad ni Muislamu toka kuzaliwa kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 30 aya ya 30, na kwamba sote tunazaliwa hali ya kuwa Uislamu. Sasa yamkini lazima tujiulize, je, haya hizi ambazo tunazisoma hapa tuzifanyeje? Kwa sababu nilitoa ushahidi wa sura ya 42 aya yake ya 52. Allah anamwambia mtume wake Muhammad, anasema hivi: wewe Muhammad ulikuwa hujui kitabu ni nini wala imani, lakini tumekufunulia Qur'ani hii kama ni nuru, kwa nuru hii tunamuongoza tumtakaye. Sasa hoja inakuja hapa. Ikiwa mtume amekuwa ni Muislamu toka kuzaliwa, toka tumboni mwa Amina, toka katika viuno vya Baba Abdallah, vipi inakuwa Mungu anamwambia wewe ulikuwa hujui kitabu wala imani? Sasa hiyo imani yake ya Uislamu aliipoteza lini mpaka Allah amwambie Muhammad wewe ulikuwa hujui imani? Sura ya 42 aya yake ya 52. Sura ya 6 aya ya 14, Muhammad Allah anamwambia kuwa wa kwanza kwa wenye kusilimu.
Je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu hali ya kwamba yeye ndiye ulisha wala halishwi? Sema, nimeamrishwa niwe wa kwanza kwa wenye kusilimu na nikaambiwa usiwe miongoni mwa washirikina. Hapa yanaepuka maswali mawili. Ili Allah amwambie Muhammad toka miongoni mwa washirikina, je, alikuwa miongoni mwao? Lakini pili, Allah anamwambia hii ni amri, toka kule, usiwe silimu, toka miongoni mwa washirikina, usiwe miongoni mwa washirikina. Je, kabla ya amri hii Muhammad alikuwa wapi? Lakini jambo la tatu ni kwamba hii ni amri, wapi sasa kaitii amri hii? Na hii ndio hoja kubwa ambayo nilikuwa nikijadili pamoja na ndugu yangu Ibrahimu Abdi, ambaye mpaka sasa hivi na mpaka kiyama hawezi akatoa majibu. Sasa lakini jambo la nne, nimetoa ushahidi, na ukitoka rejea katika kurasa ambazo tumekuwa tukizungumza, nimetoa ushahidi kwamba mtume babu yake mzee Abdul Muttalib alikuwa ni kafiri, tena kafa kafiri. Nimetoa ushahidi baba yake na Muhammad mzee Abdallah alikuwa ni kafiri, tena kafa kafiri, na mtume ameshuhudia kwamba baba yake yupo motoni. Mama yake Amina alikuwa ni kafiri. Sasa hata tukichukua 30 30 na tukaizingatia kwamba mtoto huzaliwa Muislamu isipokuwa wazazi ndio wanamtoa. Tukio la kwanza pale pale alfajiri mtume alipozaliwa, tunaambiwa kwamba babu yake Bwana Abdul Muttalib alimchukua mjukuu wake akajikongoja naye polepole mpaka kwenye Alkaaba. Wakati huo Alkaaba ina masanamu 360. Babu akaingia na mwanaye. Ukisoma kitabu cha sira cha Sheikh Farsi, anasema kwamba katika ukurasa wa 5 kwamba babu yake akaingia na yule mjukuu wake ndani ya Alkaaba, akamtolea dua nzuri nzuri kwa mashairi mazuri ya Kiarabu aliyoyatunga mwenyewe. Babu huyu alikuwa ni tunajua kabisa na ushahidi hupo. Ukisoma sira kama ya Ibn Ishaq na Ibn Hisham tunaona kwamba alikuwa pamoja na kumwabudu Allah, alikuwa ni mwabudu wa Hubal, Mungu Hubal. Hivyo hii si hoja. Kwa hivyo kama wazazi ndio humtoa, tunajua kwamba Bwana Abdallah alikuwa tayari kashakufa, lakini tunajua kwamba Amina alikuwa ni mshirikina, aliishi katika zama za ujahilia. Bwana Abu Mtalib alikuwa ni mshirikina katika zama za ujahilia. Hata Bwana Abi Talib hatuna ushahidi wa kusilimu kwake. Kwa sababu hiyo mtu ni kweli hawi kafiri mpaka kwanza kuwepo na hoja, akazipinga zile hoja. Lakini Allah anazidi kusema nini katika sura ya 93 aya yake ukianza hata sura nzima unaweza ukaisoma. Je, hatukukupata ukiwa yatima tukakupa makazi? Wanachuoni wanasema kile kitendo cha Allah kumpa makazi ni pale Allah alipompa makazi kwa Bi Khadija. Lakini vile vile Allah anazidi kumwambia, je, hatukukuta umepotea tukakuongoza? Sasa hapa maulama kama kina Sheikh Farisi wanasema tukitafsiri neno dharan kwa maana ya kupotea, hapa itabidi tujibu, je, Muhammad alikuwa amepotea? Ndio maana wanapinga, wanasema hapana, hapa lazima tulikupata ukiwa unahangaika. Lakini nikatoa ushahidi kwamba neno dharan lilivyotumika ndani ya Qur'ani aya zaidi ya 2-3, mara nyingi tu neno dharan limetumika kwa maana ya kupotea. Sasa wewe labda hupinge hizi hoja, lakini tulivyoweza kuzijadili hakuna hali. Ndugu yangu Abdi alishindwa kabisa kutoa majibu elekevu kuhusiana na hoja hii. Lakini vile vile nikatoa ushahidi kwamba mtume kwa mujibu wa vitabu hivi kazaliwa hali akiwa na shetani tangu kuzaliwa. Yani kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu Mtume Muhammad kazaliwa hali akiwa na shetani. Na nikatoa ushahidi, si maneno yangu, astaghfirullah, si maneno yangu, ni maneno ya vitabu. Lakini vile vile nikatoa ushahidi kwamba Bwana Mtume alipokuwa ima mwaka wake wa 4, baina ya mwaka wake wa 4 au mpaka mwaka wake wa 6 alipasuliwa kifua. Inasemekana kwamba siku moja alipokuwa akicheza Bwana Mtume nyumbani kwa mama yake wa kunyonya Halima pamoja na watoto wengine, akawa watoto wengine wa kibedui, alishuka malaika Jibrili Pamoja na malaika mwingine wakaja na kumlaza yule kijana, wakaweza kumpasua kifua ili kutoa fungu la shetani. Na wamelitoa hili fungu la shetani, kisha wakamuosha kwa maji ya Zamzam. Si mara moja. Mtume amepasuliwa takriban mara 4. Na nikatoa ushahidi kwamba Muhammad kweli alipasuliwa, na kila mara alikuwa akipasuliwa ili kuliondoa fungu la shetani katika moyo wake. Sasa ikiwa amezaliwa mtoto huyu akiwa Muislamu, ni siku gani ambapo huyu shetani alikuja kuingia katika moyo wake? Isitoshe, mtume anashuhudia, anasema I see. Samahani kidogo, internet yangu ilikuwa kwa mujibu wa Islam anasema kwamba hakuna mtoto anayezaliwa isipokuwa mtoto anakuwa kwanza anaguzwa na shetani, na ndio maana yule mtoto analia. Anasema bwana mtume, isipokuwa huyu Isa pamoja na mama yake ndio kabisa hawana mguzo wa shetani, wengine wote wana mguzo wa shetani. Haya ni kwa mujibu wa bwana Muhammad. Lakini isitoshe nikatoa ushahidi mwingine. Ushahidi upi? Kwamba Muhammad alipotimiza miaka yake kama 38 alikuwa na tabia ya kuondoka kule nyumbani na kuelekea katika mapango kule, anachukua chakula anakwenda kule, anafanya maombi, kisha anarejea baadaye. Na alipokuwa ametimiza umri wake kama miaka 40 ndipo alipotukiwa na kiumbe. Kile kikiumbe kikamminya na kumbana kule pangoni. Sasa sema ndugu yangu Fili Baraka kwamba kule kubanwa hujui kwamba alibanwa katika mbavu zake kwa sababu Habakuki 3 imetabiri. Lakini husoma Habakuki 3 ni tofauti kabisa na anavyoshikilia ndugu yangu kwamba hili inatabiri tukio la Muhammad kubanwa katika pango la Hira. Muhammad ametoka pango la Hira, anasema anawewezeka, amepata homa. Anakimbia nyumbani, anasema nifunike, nifunike. Homa ilipokwisha kumwacha, anamuelezea Bi Khadija yote yaliyompata. Bi Khadija anaondoka, anakwenda kwa Waraka bin Naufal binamu yake, anamuelezea yote yaliyompata mmewe. Waraka anamwambia nenda kamuite. Baada ya kumsikiliza, anamwambia bila shaka huyo aliyokutokea ni Namus, ni mjumbe aliyemtokea Isa na Musa, basi jibashirie kwamba wewe ni mtume wa umma huu, na mimi ningependa nione jinsi utakavyowatengeza jamaa zako. Lakini muda wa siku si nyingi, yule mzee Waraka akawa ameondoka duniani. Hivi ndivyo tunavyosoma katika sira na ndivyo tunavyosoma katika vitabu vya Kiislamu. Lakini mambo mawili ningependa uyazingatie. Mtume mwenyewe akiulizwa katika kitabu cha Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe, anaeleza Mtume, kitabu cha Sheikh Farsi, anasema bwana Mtume mwenyewe, nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani, wamenizuga, wameniharibu akili. Anasema mwenyewe alikuwa pangoni, mke anamwambia, anamdakiza, anamwambia, jamani, hilo alitokupata wewe, wewe unasaidia maskini, wewe unafanya hiki na kile, wallahi mimi nashaona ushakuwa mtume. Utume huo chumbani, utume. Jamani, mbona tusisemezane kweli? Allah anamwambia katika mjibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa vitabu hivi vya sira, tunaona mambo ambayo bila shaka yanatufanya sisi tujiulize tena mambo mawili, si tu kupurutika na kusema kwamba naamini, naamini. Kuna hoja nyingi ambazo zimeletwa hapa, lakini kumbuka Waraka bin Naufal amemweleza huyo aliyokutokea ni Namus, lakini ukisoma vitabu vingine ndio utaona kwamba limeingizwa neno Jibrilu, lakini neno Jibrili halikutumika katika vitabu vya asili. Na ndio maana ukisoma sira, mfano kitabu cha sira kizuri sana hivi Ar-Rahiq al-Maktum, The Sealed Nectar, utaona kwamba ametaja kabisa huyo aliyokutokea ni Namus, ndio jina alilotaja Jibrili, alilolitaja samahani Waraka bin Naufal.
Lakini Sheikh Abdallah Al-Farsi anamaliza utata huu katika kitabu chake cha Maisha ya Mtume sura ukurasa wa 17, anaelezea matukio yaliyompata Bwana Muhammad siku ya 17, yaani tarehe 17 ya Ramadhani. Kumbe Ramadhani hipo wakati ule mwaka wa 610 ndipo Uislamu ulipoanza kamili. Lakini vile vile nikatoa ushahidi kwamba kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu, Muislamu wa kwanza duniani ni Bwana Khadija binti Khuwailid, mke wake Bwana Mtume. Huyu ndio Muislamu wa kwanza. Muislamu wa pili ni Bwana Ali bin Abi Talib. Sasa Muhammad kama Muislamu, Muislamu namba ngapi? Maana vitabu vipo, ukurasa wa 18 kitabu cha Maisha ya Mtume, soma. Hapo hapa nadhani hakuna hoja ya msingi ambayo ninaweza tukaizungumzia. Wala neno kusilimu. Neno kusilimu tukubali linaweza likawa na maana nyingi. Lakini ukisoma sura ya 6 aya yake 122 imepigwa mfano